Hamjambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni la elimu ya watu wazima. Kumbuka kwenye somo la elimu ya watu wazima leo hii nimeweza kuandalia marudio ya somo ya hapo awali, somo ambalo tulisoma hapo awali, na somo hili ni wakati ujao ta. Leo tutaweza kujikumbusha wakati ujao ta ni wakati upi. Vilevile tutaweza kupata mifano ya vitendo ambavyo viko kwenye wakati ujao, na vilevile tupate mifano katika sentensi na mwishowe tuweze kufanya zoezi. Basi ningependa kuanza kwa kuuliza swali. Je, wakati ujao ta ni wakati upi, ama wakati ujao ni wakati upi? Basi wakati huu hueleza vitu ambavyo havijatendeka. Wakati huu hueleza vitu ambavyo havijatendeka, ila kunayo matumaini ya kutendeka. Hueleza vitu ambavyo havijatendeka, ila kunayo matumaini ya vitu vile kutendeka. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo wewe unatarajia kufanya, yaweza kuwa kesho, kesho kutwa, wiki lijalo, mwezi ujao au mwaka ujao. Basi vitu vile tutaweza kuviweka ama vitendo vile tutaweza kuviweka katika kundi la wakati ujao. Nimeweza kueleza kwamba ni wakati ujao ta. Mbona wakati ujao ta? Basi tutaweza kufahamu ya kwamba hutumia ta kwenye kiambishi. Hutumia kiambishi ta. Tutaweza kupata mifano ili tuweze kuelewa, je, kiambishi ta kitatumika vipi kuonyesha kwamba ni wakati ujao. Kwa mfano, nimeweza kuuliza kwamba mambo yapi ambayo wewe unatarajia kuyafanya kesho, kesho kutwa na kadhalika. Kwa mfano, waweza kuwa unatarajia kuimba, sio? Kwa hivyo utasema nini? Kesho nitaimba, ama wiki lijalo nitaimba. Kwa hivyo kuna neno kama vile nitaimba. Waweza kuwa unatarajia kusoma gazeti, na ikawa unapenda gazeti la kesho. Kwa hivyo utasema nini? Nitasoma gazeti. Kwa hivyo tutasema atasoma, ama baba anapenda ile gazeti na anatarajia kusoma siku ya kesho ama kesho ingine. Kwa hivyo tuseme atasoma. Atasoma. Kisha jambo lingine ambalo tunatarajia kufanya, kwa mfano tutaandika. Lingine ambalo najua unatarajia, utapiga simu. Kwa hivyo sema utapiga simu, sio? Kesho, kesho kutwa ama siku ambayo umeahidi utafanya nini? Utapiga simu. Mfano mwingine ni kwamba utaoga, kwani jambo la kuoga ni jambo la lazima. Kwa hivyo utaoga. Jambo lingine ambalo tunatarajia pale, tutakula. Tutakula. Mfano wa jambo lingine, watatembea. Watatembea. Aha, kitendo kingine ambacho tunatarajia kufanya pale, tutaomba. Tutaomba, sio? Tutaomba, kwani wakati wa kuomba ukishawasili ama ukifika, basi tutafanya nini? Tutaomba. Kwa hivyo ningependa kueleza namna ta imetumika pale. Nitaimba. Manake tendo la kuimba bado halijafika, lakini siku ile ikifika utafanya nini? Utaimba. Atasoma. Manake ni kwamba bado hajasoma, lakini kuna matumaini ya kwamba atasoma. Yaani ikawa kitabu cha hadithi ama gazeti, ama atasoma ujumbe wote ambao atakuwa ameutarajia. Kwa hivyo atasoma. Tutaandika. Tendo la kuandika bado halijatendeka, halijafikia.
wakati wake, ila wakati wake ukifika, basi utafanya nini? Tutaandika. Utapiga simu. Haujapiga hiyo simu bado, lakini kuna matarajio. Unatarajia kwamba lazima simu ile utaipiga, manake kuna ujumbe ambao lazima ungependa kufikisha. Kwa hivyo utapiga simu. Utaoga. Bado haujamalizana na jambo la kuoga, ama unapanga kesho ndio siku ambayo wewe utafanya nini? Utaoga. Kisha tutakula. Tendo la kula bado halijatendeka, lakini kuna matarajio kwamba jambo lile litatendeka. Kwa hivyo utasema nitakula ama tutakula tukiwa wengi. Watatembea. Watatembea manake ni kwamba tendo la kutembea bado halijatendeka, basi wakati ukifika wataweza kutembea wakienda mahali ambapo wanatarajia kufika. Tutaomba. Tutaomba manake ni kwamba bado hatujaomba. Tendo la kuomba bado halijatendeka, lakini kuna matarajio kwamba lazima tutafanya nini? Tutaomba. Basi natumai umeweza kuelewa namna tumeweza kusema wakati ujao ta, na nimeweza kueleza kwamba hutumia kiambishi ta. Vile vile kumbuka, wakati ujao ni vitendo ambavyo bado havijatendeka, ila kunayo matumaini. Nami ningependa tuweze kupata mifano katika sentensi ambazo tutaweza kutumia wakati ujao ta. Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, baba atasoma gazeti. Baba atasoma gazeti. Kisha kuna sentensi ya pili, sisi tutapika. Sisi tutapika wali. Sisi tutapika wali. Mfano mwingine wa sentensi kutumia viambishi ambavyo ni wakati ujao. Kwa mfano, wao wataimba. Wao wataimba vizuri. Wao wataimba vizuri. Kisha tuna mfano mwingine ambao tunaweza tumia kuonyesha kwamba ni wakati ujao. Wachezaji watacheza vizuri. Watacheza vizuri. Kisha mfano mwingine kwenye sentensi, watoto watakimbia wakimuona. Watoto watakimbia. Watoto watakimbia wakimuona. Kuna mfano mwingine kutumia kiambishi ta, tutasema nini? Mgeni atawasili mapema. Mgeni atawasili mapema. Mgeni atawasili mapema. Kisha tuna mfano mwingine wa mwisho, tutasema kwamba mtoto atalia. Mtoto atalia asipokula. Mtoto atalia asipokula. Basi tutaanza kwenda moja kwa moja ili tuweze kuelewa, je, ta imeweza kutumika vipi kwenye sentensi hizi. Ya kwanza, baba atasoma gazeti. Jambo la kusoma gazeti bado halijatendeka, ila kuna matumaini ya kwamba baba atalisoma gazeti wakati ambapo atakuwa amelitarajia. Sisi tutapika wali. Wali bado haujapikwa, ila wakati ambapo utafikia basi wali utapikwa. Hivyo tuna atasoma, tutapika. Wao wataimba vizuri. Tuna matumaini ya kwamba watu wale wakiimba, manake tushazoea wao huimba vizuri, wana sauti nzuri kweli. Kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba tukiwaita pale kwenye sherehe watafanya nini? Wataimba vizuri. Kisha tuna wachezaji watacheza vizuri. Tunayo matarajio kwani wachezaji wameweza kujiandaa vilivyo. Kwa hivyo tutasema wachezaji wale watacheza vizuri, maanake ni kwamba wamejiandaa kweli kweli kwenye mchezo ule. Watoto watakimbia wakimuona.
Huenda ikawa ni mgeni ama baba ama mama ama dada ama kaka ambaye anawasili wakati huo. Basi wakati ambapo watoto wale watamwona watafanya nini? Watakimbia. Mgeni atawasili mapema. Tuna matarajio kwamba mgeni anakuja, kwa hivyo tumeweza kuwasiliana ama tumeweza kujua kwamba atawasili mapema, ataweza kufika mapema. Kwa hivyo tuna neno atawasili. Kwa hivyo kuna matumaini ya kwamba mgeni atafanya nini? Atafika kwa wakati. Mtoto atalia asipokula. Kumbuka kawaida ya watoto, wakati ambapo wameketi hawana chakula, wameketi ama wamekaa njaa kwa muda, basi mwishowe watafanya nini? Huwa wanalia. Kwa hivyo tunapotumia ta katika sentensi hii tutasema mtoto atalia asipokula. Kwa hivyo ni vyema uweze kujua kwamba mtoto yule anastahili kufanya nini? Kula. Manake asipokula atafanya nini? Atalia. Kwa hivyo tuna neno atalia ambalo limeweza kutuwakilishia kwamba sentensi hii iko katika wakati ujao ta. Natumai kwa kutumia mifano na kutumia sentensi hizi umeweza kuelewa na kufahamu namna ya kutumia wakati ujao ta, namna ya kutumia ta kwenye wakati ujao. Kumbuka wakati ujao ni wakati ambao vitendo bado havijatendeka, ila kuna matumaini ambapo kwamba vitendo vile vitatendeka. Nami ningependa baada ya hapa niweze kukupa zoezi ili uweze kuendelea kumakinika kwenye lugha yako ya Kiswahili. Zoezi la leo, utatunga sentensi kwa kutumia maneno haya ambayo yanapatikana kwenye wakati ujao ta. Kwa hivyo tuna neno la kwanza utaitika, pili atasubiri, tatu nitafurahi, nne watakuheshimu, na la mwisho mtatuarifu. Tunga sentensi kwa kutumia maneno haya ama vitendo hivi ambavyo vinapatikana kwenye wakati ujao. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza nyakati kwenye wakati ujao ta. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.